Sema ile pesa leo inaingia.
Ah, bwana zile tips nilipea huyo jamaa.
Eh. Mimi unajua kuna mtu awezani convince hivyo. Mimi mambo ya betting.
Bwana, zile vitu nilikalia the whole day, GG, first half, yeah, correct score.
Eh. Eh. Jijini golo golo. Hiyo
Bwana, ile kitu inaingia.
Hey, bwana hiyo pesa ikiingia najua huyo jamaa.
Na unajua ni pesa ngapi? Ukiona nimetoa mshahara yangu nimemwambia aweke, bwana hii.
Ah, hii 1,000 oh.
Kama ni aje?
Hey, leo nakula tu nini?
Hey, bwana zile teams niliangalia.
Eh, kwanza ile eh bwana unajua ni mzuri.
Correct score 85,000. Si ndio maana nilitoa pesa yangu ya jana kuongeza.
Ni vizuri kurisk bwana, hii life. It's all about risking.
Alikuwa anaenda kutoa 44.
It's all about risking. Wacha tusikie bwana.
All about risking.
Hey,
Hey, manze
Koma ni aje?
leo bwana.
hizo games man.
Nilikuambia mi uchanganya.
Eh, ile ilikuwa sure bet.
Sasa hizo games.
Bwana mi uangalia games.
Unajua ya, mimi ndio nitoa mishahara yangu nipatie mtu aenda bet nayo. Bwana hiyo ni
Bwana nilijua.
Manze hizo games bana.
Unajua nimekaa kwa live score.
Hizo games manze Chelsea usikii iliniangusha man.
Ah,
Niliweka hiyo nini GG. Lakini naye sasa ikienda draw, hiyo pesa ikienda hivi.
Hiyo ni game ingine ama ile yetu.
Zile tu huyu alinitumia.
Bwana hizo story ndio sipendangi bwana.
Sasa
Unaona story kama hizo za ujinga ndio unasikianga mtu ameandikiwa.
haikuingia.
Ndio.
haikuingia. Sasa unajua hizo
Story kama hizo za ujinga ndio unasikia mtu ameandikiwa Facebook ati RIP na hujui RIP aje. Polisi bado wana investigate. Ni story kama hiyo bwana.
sasa unamaanisha nini? Sasa unamaanisha nini?
Bwana
Sasa
Bwana games zenye
hiyo
unamaanisha nini? Sasa the thing is uliniambia.
niliangalia hazijaingia kwa nini?
Mimi unajua hii do ilikuwa ingia ndio ni
hakuna the thing hapo bwana, wewe ndio uliniconvince nikupatie mshahara yangu, huyu anaenda kubet nayo tu atatuongeza mshahara tena, unakuja hapa ati hiyo games Chelsea. Mimi naingia, pesa yangu inaingiana wapi na Chelsea? Patie pesa yangu bwana, mimi sipendi hiyo ujinga bwana.
sasa hii ni kitu
Unakuja hapo unatuambia ati wacha tuende tu bet, niko sure, niko sure, niko sure utaongeza mshahara bwana. Mjue jua vile mnaunganisha hizo akili zenyu zote ndogo zikuwe kubwa, mnipatie pesa yangu. Mimi sipendi hiyo ujinga.
Bwana mimi games nilianalyze vizuri.
sasa ulianalyze.
Nipatie pesa yangu bwana, hakuna mambo na kuanalyze. Wewe unanidanganya, una analyze nini? Wewe unakuanga football analyze. Unakuanga football analyze. Mimi sipendangi hiyo ujinga. Nipatie pesa yangu bwana.
Sasa mchele hizi vitu inapatanga kila mtu.
Pigia watu wa Chelsea wanirudishie pesa yangu ama watu wa support pesa. Na unapatia pesa hapo unaniconvince alafu unakuja hapa ati Chelsea ile kuanguza. Hujui Chelsea hainanga kichwa mzuri. Mbona unapatia unawekea kichwa?
Sasa hata mwezi nihurumia mnanipigia tu kelele bana.
Hujui Chelsea hawananga kichwa mzuri. Nipatie pesa yangu bwana. Unawekea Chelsea kichwa aje?
Mimi hiyo do ndio nilikuwa niwaongeze mshahara yenu.
Usiungeweka kwa kifua. Si ungeweka hata kwa mguu. Kwani kichwa ucheza? Mbona hukuweka kwa mguu ya watu wa Chelsea? Ndio wafunge. Patie pesa yangu, sipendi hiyo ujinga.
Inaitwa kichwa, yani inawekwa kichwa, wewe uelewi.
Hakuna kichwa yenye unaweka wa. Uniwekee kichwa, unaweka kichwa, kichwa ende uweke huko mahali unawekangwa. Hiyo ya kichwa tu. Nipatie pesa yangu bwana.
Bwana hiyo pesa haikuingia.
Haikuingia. Si uliona venye Chelsea ilifanya, ni si uliniambia niweke GG.
Nipatie pesa bwana, wacha hizo stori zenyu za ball.
Sasa
Endeni huko kwa TV Citizen mu analyze mpira, sio hapa.
nitawalipa na nini? Nitawalipa na nini? Pesa isha.
Nipatie pesa yangu, nimekupatia pesa hapa, unaenda kubet uniongeze ikue mingi, uniongeze. Wewe ndio unaniconvince na kukataza na hii akili yako hainanga brain.
Mimi nilianalyze hizo games vizuri.
Wacha kunionyesha mwanya, nitafutie pesa yangu bwana.
Nikaona itaingia.
Mimi sipendi hiyo ujinga. Wewe hii Nairobi sijui utaishi aje.
Huyu ndugu yako. Huyu ndugu yetu bana, sisi ndio tumekuandika kazi, unanipigia kelele.
Hakuna kitu ni kazi umeniandika wewe foreman tu wa kusimamia kusimiti hapo umeniandika kazi. Hii kazi umepewa tu na relative. Wewe unajua kuandika mtu kazi. Do you know how to employ people? Sasa hii mijengo yenye watu wanakuja na ID unaniletea mdomo hapa. Mimi kama umeiba hiyo pesa, mimi nataka hiyo pesa. Wacha hiyo bolgam unakula bwana. Utakula kofi hapa eh. Nitakuongeza chakula, utakula kofi, wacha hiyo bolgam. Utakula hii kitu we.
Huyu jamaa tutamsaidia.
Hakuna mambo na kuniza.
Mimi mwenyewe hata nguvu sina, pesa imeenda. Sasa mimi nitafanya nini?
Nipatie pesa bwana, sitaki hiyo ujinga yako bwana. Please do the do before the do does. Because if you leave the do to do, it will do you bad. Nipatie pesa yangu.
Tabidi nimeongea na mdosi bana.
Pigia watu wa support pesa ama watu wa wapi ama bet power.
Bwana ongea, ongea na mdosi yangu.
Tabidi nimeongea na mdosi.
Ongea na mdosi nipatie pesa leo.
Sasa
Nilishaambia landlord ni leo tu, ni leo tu, jana tu nimemwambia leo tu. Naenda kufungiwa na bibi nje ati umebet na pesa.
ongea na bosi wako.
Na wewe unaniconvince na kutreat kama ndugu yangu alafu unani Nataka pesa yangu bwana, wacha hiyo games bwana.
Nilijua hiyo games itaingia.
Mimi sichezangi football na sijui hata mchezaji mmoja.
Mimi nilijua zitaingia.
Hata Chelsea nimejua jana.
Na hizi vitu mmekoroga aje?
Mimi najua Arsenal.
Mnaharibu simiti bwana.
Wacha kuniletea mdomo bwana, wacha hiyo kuharibu simiti. Hata mali nimejanga naweza bomoa bwana. Unanidanganya na unaenda kubet na pesa yangu. Watu unakuja hapo watu wengine wanadhani ati kukula bolgam ni technology.
Pigia mkubwa, pigia mkubwa bwana.
Eh.
Utaongea na ambia landlord wako utamlipa pesa next week.
Acha kuniambia ujinga bwana. Ati unadhani kukula bolgam ni civilized.
Utamlipa next week.
Uko civilized. Hiyo sio civilized bwana. Huna kitu una mimi hauna mimi hata nimekusinda na masomo bwana.
Wewe na hii mawe huku chonga vizuri, hii mawe huku chonga vizuri. Huyu ni Odiero. Odiero, hii mawe huku chonga venye inafaa.
Unaniambia wacha kuniletea mdomo hata sitachonga, nataka pesa yangu bwana. Wacha kuniambia nipigie huyo landlord nataka kuongea na nini mwenye hii site. Unaongeleza nani na uko na pesa yangu?
Pesa ishakunywa maji, pesa ishakunywa.
Unadhani kukua foreman ni kitu?
Kitu umewekwa tu na ndugu yako mwenye relative
Pigia mkubwa.
Ndio.
umetafutiwa nyumbani juu ulikuwa unaiba.
Pigia mkubwa.
Betting imekunywa mapesa na maji.
Pigia mkubwa pesa ipatikane.
Unajua sasa.
Relative mmoja wenyu mwenye amejenga plot hapa Nairobi, ulikuwa unaiba usago ukaambia wakakutafutia kazi ya kusimamia watu. Unadhani sasa umenishinda bwana? Mimi I don't give a damn. Sipatiani dem kitu yoyote anybody bwana. Mimi naweza ambia hata nani, hata ukuwe superpower bwana.
Sutulie ndugu yangu, sutulie sasa.
Hakuna bwana, mimi nimesoma bwana mpaka form 4 ya university.
Na hii maji mtajua kutumia hii maji, hii maji.
Naniambia nini? Wacha kuniambia tutaongea pesa, job tushamaliza.
Bwana pigia mkubwa. Pigia mkubwa.
Pigia mkubwa bwana, nataka pesa yangu. Unaweza bet unaniambia Chelsea itashinda na Chelsea kume ni useless.
Sawa, nitaongea na malizeni kazi hapo basi alafu.
Niletee pesa yangu bwana. Mimi hakuna kitu umenishinda nayo.
Sasa
Kukua foreman sio maendeleo. Mimi nimesema hata kukushinda. Eh? Au kuenda zole kusimamia tu simiti mne.
umenisoma na umenishinda na mimi nimekuandika kazi saa hii.
Wewe na umeandika nani?
Bwana pigia foreman.
Si wewe umeambiwa hapa kusimamia watu bwana. Wewe unaniambia nini?
Maliza maliza hiyo nini hapo naongea na huyu jamaa.
Ai bwana, mimi sifanyi kazi.
Naenda kubeti leo itaingiana na niwalipe.
Nataka pesa yangu bwana.
Naenda kubeti leo itaingiana.
Toa hapa bwana. Ukipenda unifukuze kazi lakini pesa yangu uniletee. Kuja hapa na kichwa kubwa ati oh, pesa. Unaniambia nini? Ati yeye ni foreman. Wewe pia nakwambia bwana, unaniambia nipeane pesa na sasa ukezo wewe game itaisha nini?
Bwana nilijua hizo games zitaingia.
Kesho hapo diero pesa bwana nini? Wewe ndio unaniconvince hapa ati nini? Usaisinda ingine. Asai kuwekea ingine.
Bado.
Wacha kuniletea ujinga bwana.
Wacha niite.
Wewe Mungu amekubariki, amekupatia akili ndogo, akakupatia nyongeza na mwanya na ufikiri.
Wacha niite.
Unaniambia nini? Mimi sifanyi kazi bwana.
Wacha niite mama Odiwo.
I don't give bwana. Me I'm very radical. I don't play with it.
Utakula nini?
Nakula nini utalipa? Utalipa.
Si anaandika jina yako.
Anaandika unataka kuniongeza madeni hapa na mmeshapoteza pesa. Sitaki deni. Yaani ukule na madeni huko na usinikujia ati oh. Fuata huyo foreman wenyu mwenye hana akili.